Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limetakiwa kupendekeza uanzishwaji wa sheria za nchi na nchi za Umoja wa Mataifa ili kukomesha vitendo vya uhalifu dhidi ya watu wenye ualbino vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya watu na kisha kukimbilia mataifa mengine kujificha. Mapendekezo hayo yatakayowawezesha wakuu wa nchi kuridhia uamuzi huo yanatolewa jijini Mwanza na mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS mkoani hapa Staron Makoye wakati akiwasilisha taarifa ya mapendekezo yao. Mwenyekiti huyo anawasilisha mapendekezo hayo kwa mbunge wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu Hadija Shaaban maarufu kama Keisha wakati akishiriki chakula cha pamoja na watu wenye ulemavu.
Tunaomba serikali yetu inapokuwa katika ibara hii ya 14, ibara ya 14 ambayo inazungumzia masuala ya uhai wa binadamu, ibara ya 16 inayozungumzia masuala ya faragha, ibara ya 17 inayozungumzia uhuru wa kuishi mahali popote mtu yoyote. Sisi tunapokuwa tunaitwa majina hayo, hakuna sheria ambayo imeelekeza moja kwa moja, Mheshimiwa Keisha, ambayo inaelekeza moja kwa moja unapoita zeruzeru, unaponiita dili, kwamba huyu mtu atawajibishwa kwa sheria ipi na atawajibishwa, atapewa adhabu ipi. Lakini pili hivyo hivyo tunaomba nchi yetu iweze kuboresha pia upande wa sheria ambazo za nchi na nchi, tuseme zile sheria za Umoja wa Mataifa, sheria za nchi na nchi, watu wanaotuua sisi na kututendea matendo mabaya, serikali yetu haijaweka sheria vizuri inaweza kutambua mwingiliano wa sheria. Anapokuwa mtu ametuua au ametukata mkono akikimbilia nchi nyingine, kunakuwa kunashindikana uwezo wa upelelezi wa haraka. Hiyo ikithibitishwa pia kwenye maadhimisho ya watu wenye ulemavu ambayo yamefanyika mkoani Ruvuma.
Hili ninalizungumza kwa uchungu kwa sababu nimewahi kusafiri na kijana mwenye uziwi. Kondakta anamwambia wewe lete tiketi, amekaa anamwangalia. Nakwambia lete tiketi yako, wewe kwani hiyo ni siti yako? Yule kijana hawezi, anaongea kwa lugha ya alama. Mwisho nikamwambia kwani humuoni huyu ni mwenye uziwi? Sasa mimi nitaongea naye vipi? Kwa hiyo kuna lugha zingine zinakuwa ni kali wakati ambapo wanahitajika watu. Kwa hiyo ombi langu katika hii sehemu ni kwamba hebu serikali sasa itoe miongozo hata huko kwenye mabasi, hao watu wanaomiliki vyombo vya usafiri wawe na wakalimani pale, kwani wanashindwa kuajiri mtu? Mbona matingo wanawaajiri, wanawapa pesa eh? Kuna watu wanasimamia sijui kukata tiketi, kuna nini, wanapewa mishahara yao. Sasa huyu mkalimani atakapokuwepo pale kwenye basi, inaweza ikamsaidia kumfahamisha mtu huyu kwamba ana tatizo fulani na anahitaji kitu fulani, anahitaji kwenda mahali fulani. Lakini jambo lingine kwa hapo hapo kwenye swala la ukalimani kwamba tuiombe serikali sasa itoe madarasa kwa wazazi au walezi wa watoto wenye uziwi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto anapokuwa nyumbani anajifunza lugha asilia ambayo mama ameivumbua kuzungumza naye, lakini anapokwenda shuleni anakutana na lugha nyingine ambayo inamfundisha elimu na kujua mambo mengine.
Nimekuwa nikikusanya maoni kupitia vyama, nawapigia simu au naonana nao, wananipa ajenda au issue za kuzungumza au changamoto, lakini nimekuwa nikipata mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikakaa nikawaza, nikaona kabisa kwamba nahitaji kuonana na wenzangu kabisa, wale ambao sasa wanakutana na hizo changamoto zenyewe, acha wale ambao wanawazungumzia, wale ambao wanakutana na changamoto wenyewe. Lakini watu ambao hawajui, mimi ni mtu ambaye nilisomeshwa pia sekondari na chuo na Mheshimiwa Mengi. Kwa hiyo hii ni kitu amekuwa akifanya miaka yote. Kwa hiyo nimefikiria na mimi ngoja nifanye sasa kwa level ya mikoa, naenda kila mkoa nafanya. Yeye alikuwa anafanya moja ya kitaifa, lakini mimi nimeona niende chini zaidi, nionae na wenzangu, tupate chakula cha mchana, tuzungumze changamoto zetu, niwakutanishe na viongozi wa serikali, wasikie zile changamoto na kama mlivyoona kwamba wamesikia na wanaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo na mimi kama mbunge nimekusanya maoni hapa, naenda pia kuyafanyia kazi kama mbunge wao.
Akijibu pendekezo hilo kwa niaba ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Joyce Ndalichako, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amesema hoja zote zitafanyiwa kazi.
Mlemavu kuitwa wingu, yaani wewe una daladala yako, unamuona mlemavu unaita wingu. Hapana, hatuwatendei haki. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wakuu wa wilaya wako hapa.
Niwaagize LATRA na RTO kushughulikia jambo hili, walemavu wasiachwe katika vituo vya magari. Tunao hapa wakuu wa wilaya na mimi mkuu wa mkoa, nataka niwahakikishie usalama wenu. Hayo yanayotokea huko, alikuwa anaeleza katibu yule, ni katibu alikuwa anaeleza
Katibu wa TAS
kwamba sheria, mtu aliyeua huku mlemavu akaenda kwingine na nini. Sisi hatutaki kwenda huko, hatutaki yatokee. Kazi yetu sisi ni kuzuia yasitokee. Kwa hiyo niwahakikishie mnaoenda shule, vijana mlioko majumbani, kwenye biashara zenu, kwenye shughuli zenu, nyie watu wa ulemavu tutahakikisha mnapata usalama wa kutosha. Shirikianeni na viongozi wa ngazi mbalimbali kutoa taarifa, kutoa taarifa. Na leo mimi nitawapa namba yangu ya simu.
Stanislaus Mabula ni mbunge wa jimbo la Nyamagana na Jamari Babu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC anayewakilisha mkoa wa Mwanza.
Serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa wamekuwa wakijitahidi kufanya kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba changamoto nyingi tunazipunguza. Kwa mimi niseme tu kwetu sisi Nyamagana kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yote mipya ambayo inaendelea kwa kipindi hiki cha miaka 2 ya Daktari Samia Suluhu Hassan imezingatia mahitaji ya watu maalum. Hata haya masoko makubwa unaoyaona, stendi zote zimezingatia mahitaji ya watu maalum, na hata wakipata fursa ya kufanya biashara watakuwa hawahangaiki kwa sababu changamoto hizo zimezingatiwa. Lakini pia zipo shule ambazo tumezitenga maalum zinapokea watoto wenye ulemavu kama wale waliopata bahati ya kuja hapa Buhongwa Sekondari pamoja na Mkolani na zingine nyingi kuanzia level ya msingi zinayo mahitaji hayo muhimu na kuyasimamia, na kwa hakika tunaendelea kutekeleza maelekezo na kuhakikisha kwamba kundi hili muhimu na lenyewe kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akilitambua kila wakati.
Kwa kweli kwanza nimeshukuru kabisa kwa namna ya kipekee ambavyo tuna imani sana na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, kundi maalum la walemavu, dada yetu Keisha Shaaban Taya, kwa leo kuona kwa kipekee kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza kushiriki na walemavu wa vikundi mbalimbali ambao wote kwa kweli wamehudhuria hapa. Kwa hiyo kuja kwake Mwanza sisi tumeshukuru sana na ni jambo zuri. Tunajivunia kama Chama cha Mapinduzi tumepata mwakilishi mzuri wa upande wa walemavu na kuwasemea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunamshukuru sana kwamba tunaye mtu ambaye anaaminika na anayeguswa moja kwa moja na mwenye kuwajua vizuri mahitaji yao walemavu.
Mapendekezo hayo yamewakilishwa na wajumbe wanaoviwakilisha vyama vya watu wenye ulemavu kutoka wilaya zote za mkoa wa Mwanza ukiwemo mkoa wa Mara. Mabere Makubi, Tanzania Habari.